Rahman Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut. Sadaqa Allahu al-azim. Safari moja Fudhail bin Iyadh alimuona mtu kama sisi, alikutana na mtu kama sisi tunavyokutana, akamuuliza kama namna sisi tunavyoulizana. Lakini Waarabu wana msemo, wanasema kullu ina'in bima fihi yandhahu, kila chombo humwaya kilio ndani. Chombo chako kama kina asali kitamwaga asali, kama kina mafuta kitamwaga mafuta. Hii ni kinaya kwamba mara nyingi mtu huzungumza yalostakiri katika moyo wake, huuliza yale ambayo kwamba aona ni muhimu katika roho yake. Fudhail bin Iyadh akamuuliza ule bwana, kam atat alaika, yani kwa lugha ya kisasa una miaka mingapi? Ule bwana akamwambia mimi nina miaka 60 sasa. Fudhail akamwambia miaka 60 wewe wenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umekurubia utafika. Waelewa hilo kwamba wewe sasa umekurubia. Chembecho watu wa kwetu, chombo karibu kitaegesha. Al-Imam Hasan al-Basri alipita sehemu akaona watu hulia, akauliza kuna nini, mbona watu walia? Akasema wamefiliwa. Akasema miskini, wasafiri wamlilia alofika, yeye ashafika, sisi ndo tuko safarini. Kanena miskini binadamu, yeye ni msafiri, humlilia mtu ashafika safarini. Ilikuwa kwenye kulia ni sisi hatujui tutafika vipi. Sasa huyu bwana akamwambia, wewe una miaka 60, je, waelewa kwamba wewe hiyo miaka yote 60 wewe wenda kwa Mola wako, inna ila rabbika arrujaa, wewe kwa Mola wako warejea, ndio marejewa. Yule bwana aliposikia kwamba umekurubia kufika kwa Mwenyezi Mungu, likamtoka ila kusema inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Kumbe mimi hufa. Inna lillah. Fudhail bin Iyadh akamuuliza, wajua tafsiri ya inna lillah wa inna ilaihi rajiun? Hilo neno ambalo kwamba sisi pia twalizungumza sana. Je, wajua tafsiri yake haswa maana ya inna lillah? Unaposema inna lillah wajua maana yake? Unaposema wa inna ilaihi rajiun wajua maana yake? Akamwambia naam, maana yake kwamba ana lillahi abdun, mimi ni mtumwa wa mja, wa ilaihi rajiun, na kwake nitarudi. Haya maana kila mmoja yajua, sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na sisi tutarudi. Lakini yalobeba maana ya haya twayaelewa maana mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fudhail bin Iyadh akamwambia, man alima annahu lillahi abdun wa annahu ilayhi raji', yoyote atakayekujua hakika ya maana ya kwamba mimi kwa Mwenyezi Mungu ni mja na kwake yeye nitarudi, basi aelewe, falyalam annahu mawquf. Kitu cha kwanza ajue atasimamishwa kwa Mwenyezi Mungu. Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni. Kwa nini? Watakawaulizwe.
Muliishi vipi? Vipi muliishi na ibada? Vipi muliishi na taa? Vipi mulishikamana na ibada? Vipi muliepuka maasiya? Kadhalika katika aya ambayo kwamba yatishia zaidi, Mwenyezi Mungu asema katika masala ya kuulizwa mwanadamu, wala nasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna, hata mitume wataulizwa. Nani katika sisi hataulizwa? Ikiwa mitume wakiwa wataulizwa, wasokuwa mitume tujipange sana na masala. Sasa asema mwenye kufahamu, kuelewa kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, aelewe kwamba yeye atakwenda kusimamishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aka clarify, akaeka wazi namna ya kuulizwa, akasema la tazula qadama abdin hatta yusala an arba'in, hakuna mja atakayekuondoka ile sehemu aliyokuwa amesimama mpaka aulizwe mambo manne. Haya mambo manne lazima aulizwe. Katika mambo manne kila suala moja lina suala moja, ila suala moja lina masala mawili. La kwanza utaulizwa umri wako uliutumia katika nini? Ujana kwa bilkhususi, ujana wako umeutumia katika mambo gani? Afya yako, faragha yako umetumia katika mambo gani? Na haswa masala ya wewe kunufaisha watu au wewe kudhuru watu. Je, ilikuwa maisha yako ni manufaa kwa wenzako au ni madhara kwa wenzako? Hapo ndipo masala patakuwa pazito sana, kwa sababu katika ibada nzito ni ibadatu taamulia, ibada ya kujua namna ya kutangamana na watu. Lakini ibadatu shaairia ni nyepesi, kila mmoja hodari kutimiza swala, lakini hodari kuamiliana na mwenzake kwa uzuri. Angalia katika hadithi iliyokusanya mambo ambayo kwamba mwanadamu haepukani naye ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyosema, ittaqillaha haithu, hii ni baina yako wewe na Mungu. Hii hadithi haikumbakisha. Wa atbi'i sayyi'atal hasana, hii ni baina yako wewe na nafsi yako. Hakikisha ukifanya baya umeweza kulifanya lema la kuweza kufuta lile, na haliwezi kufuta jema mpaka liwe ni jema kwa Allah. Kisha baina yako wewe na watu, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Mambo matatu haya Muislamu akiyahakikisha, muamala baina yako wewe na Mola wako vipi? Ittaqillaha haithuma kunt, popote, ukiwa kazini, ukiwa njiani, ukiwa barabarani, ukiwa viwanjani, ukiwa ofisini, ukiwa ittaqillaha haithuma kunt. La pili, wa atbi'i sayyi'ata alhasana, hakikisha unapofanya baya umefuatisha zuri, hai maslahi yako wewe, baina yako wewe na nafsi yako. Usijikubalie ukabaki na baya. Hakikisha hujalala ila baya lolote ulolifanya umelifanyia zuri la kulifuta. Jambo la tatu ambalo kwamba limewekwa mwisho ili tuliangalie kwa uzuri, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, tangamana na watu. Tena amekwambia watu, sawa ni Waislamu sawa si Waislamu. Hakusema wa khaliqil mu'minina wala almuslimina, khaliqin nasa. Asojua namna ya kutangamana na watu hata kama si Waislamu yuko hatarini. Sasa tutakwenda kuulizwa katika haya mambo, vipi tangamano lako lilikuwa na watu? Kuna baadhi ya watu wasikitisha, hata tangamano lake na wazazi wake si zuri. Subhanallah, hatarajia huyu atatangamana na mwingine. Ikiwa umeshindwa kutangamana na wazazi, nani utaweza tena kuweza kuamiliana naye? Nani utaweza kutangamana naye? Sasa Fudhail bin Iyadh amwambia, jua kwamba yeye ni masul, atakwenda atasimamishwa, ili lengo la kusimamishwa uulizwe, vipi ulikuwa muamala wako na Mola wako? Vipi ulikuwa muamala wako na nafsi yako? Vipi ulikuwa muamala wako na wenzako?
Kadhalika akasema waman alima annahu mas'ulun falyaidda lisuali jawab. Mungu hawezi kukuuliza ukasema sijui. Lazima wajua, kwa sababu Mungu hatakuuliza ulosolijua. Kwa hiyo atakayekujua ataulizwa, aweke lile jawabu la lile suala, hutokubaliwa. Hakuna masala, si masala ya kufutu masala. Umeulizwa ukasema la adri nisfu alilmi, kwamba mimi sijui ni nusu ya elimu. La, hapo kwa Mwenyezi Mungu hakuna sijui. Hili ulilifanya, lengo lako lilikuwa nini? Ulimkusudia nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema hata smile utaulizwa, ulismile lengo kwa kumdharau mwenzako? Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Tafsiri ya Ibn Abbas asema saghirin ni smile, kabirin ni kucheka. Hata kucheka na kusmile pia tutaulizwa, lengo ni kumuonesha, kumpa moyo mwenzako au ni kumdharau mwenzako? La ilaha illa Allah. Hujasema wewe, umesmile tu, pia utakwenda kuulizwa. Subhanallah. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mwenyezi Mungu asema katika suratu Yasin, sanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Hata kule kutembea utaandikiwa lengo la kwenda lilikuwa nini? Kwenda kumfurahisha mwenzako au kumuudhi mwenzako au kumharibia siku mwenzako. Sasa unaposema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, uelewe kwamba wewe utakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na lengo la kusimamishwa ni kuulizwa, na maadamu utaulizwa, andaa kwa lile unalouliziwa jawabu. Huyu bwana akamwambia Fudhail, he, kibarua kizito. Sasa famal hila, njia ya kuokoka. Miaka imeenda, mimi mpaka sasa miaka 60 tena, chombo kimekuwa henda harijajo, sijui kitaegesha vipi, kitafika Bandar Salama salama au kitavunja njiani. Hila sasa ya kuweza kujiandaa na hilo ni lipi? Qala yasiratun, ni nyepesi sana, si mzito. Ni vipi? Qala tuhsinu fima baqi, palipobakia sasa hakikisha sasa haya matatu yatengeze yatakiwavyo. Suluhisha baina yako wewe na Mola wako, patana na Mola wako. Na katika kitu cha ajabu katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu mja akirudi kwake hutangaza kuambia malaika, ya malaikati fulani leo tasalaha maa rabbahu, amepatana na Mola wake. Yani wewe nani mpaka mimi na wewe nani mpaka Mungu atangaze afurahi kwamba wewe umepatana naye? Subhanallah, angalia Mungu anapotupendekeza kwake. Kwa hiyo hakikisha wewe na Mola wako muna urafiki mzuri, muna mawasiliano mazuri, muna mashikamano mazuri. Kadhalika baina yako wewe na nafsi yako, hakikisha kila yale mabaya uliokuwa nayo yaweke kando, yatupe, yaache, tengeza mazuri. Hakikisha baina yako wewe na unaamiliana nao kuwe na urafiki uliokuwa bora, urafiki uliokuwa mwema. Kama yasir tuhsin fima baqiya, unapotengeza kicho huu muda uliobakia sasa, yaghfirullahu laka ma taqaddam, Mungu atakusamehe yale yaliyotangulia. Waswahili kwambia yalopita tugange yajayo. Sasa angalia hapa palipobakia, nafasi tunayo, tusingoje mpaka tukafikia kama hali aliyokuwa nayo ndugu yetu Rashid, Mwenyezi Mungu amrahamu. Huna tena uwezo, watamani. Wakati mimi nitakapofikia hali kama hii, wanatamani, kwa sababu naona kila kitu, ubaya wa kuamiliana na watu, ubaya wa utesi, ubaya wa kugombana, tena ukagombana kwa kitu ambacho si changu wala si chako. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, Mungu asema kila unachokiona kwenye ardhi ni pambo lake, si letu. Kwa nini tugombane kwa ajili ya pambo si letu? Hatujawekewa sisi. Hii ni Suratul Kahfi, tuisoma kila Ijumaa, lakini kwa nini tusiedheke? Mtu utasikia huyu na huyu ameteta kwa ajili gani? Ardhi, mali, sijui. Akhi, kipi kilioko juu ya ardhi umeambiwa hata siku moja ni chako? Mungu asema inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, khalas. Lengo linabluwahum, khalas, mtihani, kwa sababu watakutaka kisokuwa chako. Sasa tengeza, angalia kila aloteta Nafasi anayo, samehe, jaribu kusamehe ili na wewe. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, nyie hamtaki kusamehewa na Mungu? Basi kama wataka samehe. Kwa namna unavyosamehe wenzako ndivyo anakusamehe yeye. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema, mimi nina ghera, sipendi kumwona mja alimsamehe mtu bila kuomba msamaha, na mimi ningojea niombe msamaha. Anapomsamehe mwenzake tu akasema, ya Rabbi, nimemsamehe, najua yeye hajaniomba msamaha, lakini mimi nimemsamehe kwa ajili yako wewe. Na Mungu akwambia, na wewe ulinikosea hukuniomba msamaha, na mimi nimekusamehe moja kwa moja. Ya salam, angalia Mungu alivyokuwa mzuri. Kweli kuna kitu cha stahiki kugombania na tukakishika, sitaki sitaki sitaki, zaidi ya msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La wallah, hakuna kina thamani zaidi ya msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema fa innaka in asata fi ma baqi, wewe sasa na huo umri ulionao miaka 60 sasa au miaka 50, ajue kila alofika miaka 50 anaitwa barobaro alo retire. Usha retire kwenye ubarobaro. Wewe miaka 50, asema sasa ukiwa utakosea na zile za nyuma pia zitaregeshwa, lakini sasa ukinyoka na zile za nyuma zitasamehewa. Leo ndugu zetu wamepata msiba, familia ya Jenebi kuondokewa na ndugu yao Rashid. Mwenyezi Mungu atawapa subra, na almarhum Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake. Bila shaka kawaida mtu huamiliana na watu muamala tofauti tofauti, hutangamana na watu, huweza akakosewa yeye au akamkosea mtu, sawa kwa kukusudia au bila makusudiwa. Familia yao wanaomba ikiwa kuna mtu yoyote aliwahi kukosewa amsamehe, na kama kuna dhima yoyote ima ya kumdai almarhum au kudaiwa, amuone ndugu yake Hamza Jenebi, amuone. Inshallah Hamza ametahamali hii ni dhima. Tumuombea sana Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake, amuinue daraja yake, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na hapa tutamuomba mzee wetu mwanachuoni wetu Sheikh Hamad atuswalishe.